Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi arhamur rahimin, atamma an-ni'mata wa akmala lana ad-din, wala yarda minna illa an nakuna ta'i'in. Ja'alana muslimina bi ni'matihi, ولا يدخلنا الجنة إلا بفضله ورحمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالقنا ورازقنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا رحمكم الله أن أجسادكم على النار لا تقوى، فخذوا حذركم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unwan niliyotakiwa kuihudhurisha, Uislamu ni dini ya huruma. Al-Islamu dinur rahma. Ndugu zangu katika iman, neno hili huruma wa mushtaqatiha, na yale maneno yanayorandana randana na hili neno huruma, limekuja ndani ya Qur'ani zaidi ya mara 300. Indalla ala hadha, indalla hadha at-tikraru ala shay inma yadullu ala ahammiyati ar-rahma fima bainana. Kule kurudiwa rudiwa neno hili ar-rahma, huruma, ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa linafahamisha jambo, basi hapana shaka kurudiwa rudiwa huku kunaonyesha umuhimu wa swala la huruma, swala la kuhurumiana. Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim, Ar-Rahman, Arhamur Rahimin. Hii huruma tunayokwenda kuizungumza, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye chanzo, ndiyo asli ya rahma. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Al-An'am aya ya 54, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibishia nafsi yake huruma. Kwa hiyo Allah Mola wetu ni Rahim. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha akasema, inna Allaha lamma qada al-khalq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuumba viumbe wake, kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah tabaraka wa taala alipoumba na akamaliza kuumba, aliandika andiko ambalo yuko nalo Allah subhanahu wa ta'ala yeye katika arshi yake, ya kwamba huruma zangu zimeshinda hasira zangu. Ndugu zangu katika imani, yako mambo mengi ambayo wameyataja wanawazuoni wetu wa umma kuwa ni madhahiru rahmati fil Islam, ni mambo ambayo Au ni alama ambazo zinaonyesha huruma na kwamba dini hii ni dini ya huruma. Lakini kwa sababu ya muda, taban maudhui hii ni pana sana, nitataja baadhi ya dondoo ambazo zinaweza zikatuelekeza tukafahamu walau kidogo kuhusiana na huruma katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutumwa kwake katika ulimwengu huu, hii ni rehma, ni huruma. Allah tabaraka wa taala anatuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad ila ni rehma kwa ulimwengu, ni huruma kwa ulimwengu. Bali kuteremshwa Qur'an, kitabu ambacho ndio mwongozo wetu sisi Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea hii Qur'ani ni katika madhahiri rahma, ni ishara ya huruma, kwa sababu ametuletea mwongozo ambao lau tutaishi kwa kufuata mwongozo huu hatutopotea, hatutopata tabu, hatutokuwa na dhiki yoyote, bali maisha yetu yatakuwa ni ya raha hapa duniani mpaka tutakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uwepo wa Qur'ani katika umma ni rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yunus, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Enyi watu, hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa shifaa'un lima fi sudur, na mawaidha haya ambayo ni Qur'ani ni tiba ya magonjwa mengi mlionayo katika vifua vyenu, magonjwa ya nifaq, magonjwa ya hasad, magonjwa ya bughdha, magonjwa ya kila namna. Qur'ani ni tiba. Bila shaka hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia Qur'ani ambayo ni tiba ya maradhi tulionayo. Wa hudan wa rahmatan lilmu'minin, na hii Qur'ani ni mwongozo na ni huruma au ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Bali ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'lanaha mudwiyatan indama khataba qailan, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu hii huruma aliitangaza wazi wazi pale alipohutubia umma akasema, ayuhan nas innama ana rahmatun muhda, enyi watu, hakika mimi ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mmezawadiwa nyinyi na Mola wenu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu huu, dini yetu hii, kila kona utakayoitazama, na haya maneno yatakikana ulimwengu ujue, kila mwenye kuutazama Uislamu kwa jicho la uadilifu, ma min zawiyatin min zawaya hadha din illa watajidu fihi rahma, hakuna pahala utatazama katika mafundisho matukufu ya dini yetu ila utakuta ni huruma. Kwa hiyo Uislamu, jaa hadha din liyurabbiya kulla man yantasibu ilayhi birrahma, imekuja dini yetu tukufu ya Uislamu imlee kila atakayejinasibu na dini hii, imlee katika tabia ya huruma, hatta tusbiha arrahma sajiyatan mutamakkina fil muslimin, mpaka ifike wakati sifa ya huruma iwe ni tabia ambayo ipo katika moyo au katika maisha ya kila Muislamu. Huruma katika nyoyo zetu, huruma katika maneno yetu, huruma katika matendo yetu, bali huruma fi jamii tasarrufati hayatina. Ndugu zangu katika imani, famin rahmati hadha din, miongoni mwa huruma za dini yetu hii tukufu ya Uislamu, annahu yajubbu ma kana qabla. Katika huruma ya Uislamu, Uislamu unafuta makosa yote aliyoyafanya mtu kabla ya Uislamu. Subhanallah. Yani mtu anapoingia katika Uislamu akawa ni mkweli katika kuingia kwake katika Uislamu, yale makosa yake yote, madhambi yake yote na maovu yote yaliyotangulia, Uislamu unayafuta. Bali kinachoshangaza zaidi, yubadiluha Allahu hasanati, anaposilimu mtu kwa ukweli au akafanya tauba ya kweli, inakuwa ni sababu ya kusamehewa makosa yake yote. Sio hivyo tu, bali Allah kwa huruma yake yale maovu yote Allah yanabadilisha yanakuwa mema. Illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Uislamu haukumbakisha yoyote yoyote ila umempa huruma au umemhurumia. Leo hii duniani kadhia kubwa ambayo inazungumzwa aidha kwa kutokujua au kwa malengo ya kupotosha watashwihi surati al-Islam, kadhia ni mwanamke. Uislamu umemkandamiza mwanamke, Uislamu haukumpa haki mwanamke, na propaganda mbalimbali ambazo lilasafi shadid baadhi ya Waislamu wasiousoma Uislamu wanakumbwa na propaganda kama hizi kina mama. Lakini sikia mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa huyu mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanaume, innama nisau shaqaiqur rijal. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, kwamba hakika vinginevyo anawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia wanaume kwamba hakika wanawake ni dada zenu, ni ndugu zenu enyi wanaume. Kama ambavyo mtu hawezi kumdhalilisha ndugu yake, hawezi kumtelekeza ndugu yake, hawezi kumfanyia maovu ndugu yake, hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza wanaume katika kuamiliana na wanawake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yaliyothibiti kwake anasema, ma akramaha illa karim wama ahanaha illa lahib. Mtume anazungumzia katika haki na thamani ya mwanamke katika Uislamu. Anasema mtu ambaye atamthamini mwanamke, atamheshimu, atamkirimu, atamtukuza na kumweka katika daraja aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hadha huwa alkarim, huyu ndiye mtu ambaye ni mkarimu. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha na kuamiliana na wanawake katika miamala ambayo ni kasia, iliyokuwa miovu. Ndugu zangu katika imani, siku moja sahaba mmoja alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu al-Hasana wal-Husayn. Alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anawabusu wajukuu zake wawili hawa, Al-Hasan na Al-Husayn. Yule bwana akashangaa, akasema, atuqabbiluna subyanakum, hivyo nyinyi mnawabusu watoto wenu? Likamshangaza hilo jambo la Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwabusu wajukuu zake, analiona ni jambo la ajabu mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, naam, ndiyo sisi tunawabusu watoto wetu. Qala lakinna la nuqabbilu subyana, anasema lakini sisi hatuna utaratibu huo wa kuwabusu watoto wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, nitakufanya nini au nikusaidie vipi basi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala Ameondosha huruma katika moyo wako, nikusaidieje? Hii ndiyo huruma katika Uislamu. Ama kuhusiana na mayatima, fahadith wala haraj, katika watu ambao wametazamwa kwa jicho la huruma, bali wamesisitizwa, bali ukiisoma Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia swala la kuwatelekeza watu hawa na kutokuwajali na kutokuhimizana kuwajali, inaonekana ni dalili ya kutokuamini uwepo wa kiyama. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Swala la kuwatelekeza, kuwasukuma, kutokuwajali, kuwapumbaza, yani kuwaacha tu kawa kama hatuna habari nao. Allah Jalla waala anasema mtu mwenye sifa na tabia kama hii hana uhakika kwamba kuna kiyama, anakuwa hana uhakika bilisani halihi, uhalisia wake unaonyesha hana yakini kwamba kuna siku atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mafundisho ya Uislamu kuhusiana na kundi hili la mayatima, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusisitiza huruma kwa kundi hili asema, khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi wa sharru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusau ilayhi. Nyumba iliyo bora katika nyumba za Waislamu ni nyumba ambayo anapatikana yatima na anatendewa mazuri, analelewa vizuri, wanamjali, wanamthamini, wanamfanyia mambo mazuri. Hii ndiyo nyumba bora katika nyumba za Waislamu. Lakini nyumba mbaya katika nyumba za Waislamu ni nyumba ambayo ndani yake mna yatima, lakini ananyanyaswa, anadhalilishwa, anaishi maisha ya udhalili. Hii ni nyumba mbaya sana katika nyumba za Waislamu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, ndiyo huruma katika Uislamu. Lakini leo hii katika ulimwengu huu unaodaiwa kuwa ni ulimwengu huru, ulimwengu wa uhuru, kundi hili halina nafasi. Hakuna anayelijali wala kulitazama, bali mambo yamekuwa bila aksi, mambo yamekuwa kinyume chake. Ndugu zangu katika imani, huruma katika Uislamu imekwenda mbali sana mpaka wagusa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo tunapoizungumza huruma katika Uislamu sio kwa Waislamu tu, bal shamilat hatta al-kuffar. Arrahma fil Islam, huruma ndani ya Uislamu imewagusa hata wasiokuwa Waislamu, kafiri. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasimulia anasema, qila ya Rasulullah, siku moja palisemwa, anaambiwa mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, udu ala almushrikin, kwa nini huwaombei dua mbaya washirikina? Na sote tunafahamu katika tarikh mushriku Makkah, wale washirikina wa Makka ni kiasi gani cha maudhi waliomuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka ikafikia masahaba wanamuuliza Mtume, kwa nini huwaombei laana, kwa nini huwaombei dua mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahma. Asema mimi sikutumwa, sikuletwa kuwa ni mwenye kuwalaani watu, sikuletwa kuwa ni mwenye kuwaombea watu maangamivu, lakini mimi nimetumwa kuwa ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu katika imani, bali huruma katika Uislamu shamilat hatta alhayawanat. Huruma ndani ya Uislamu imekwenda mbali zaidi, ikawa Hata wanyama. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuona bwana mmoja ananoa kisu chake kwa ajili ya kumchinja mnyama wake, lakini kile kisu anakinoa mbele ya mnyama anayetaka kumchinja. Sikiliza maelekezo ya yule ambaye sila rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wailak aradta an tumitaha mautat, una nini wewe? Mnyama wako huyu unataka kumuua vifo vingi? Halla ahdatta shafrataka qabla an tudji'aha, kwa nini hukunoa kichinjio chako hiki kabla hujamlaza mnyama wako kumchinja? Subhanallah. Mnyama amelazwa kwa ajili ya kuchinjwa, itakavyokuwa atakufa tu, ni mwenye kufa. Lakini pamoja na hivyo bado usimtie dhiki, usimtie dhiki. Kwa nini usinoe kichinjio chako pembeni bila yeye kuona? Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, dinu rahma. Allah anasema, Mtume anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameagiza ihsani, wema, huruma katika kila kitu, hata katika kuua, hata katika kuchinja. Mtume anatuelekeza kinoe vizuri kisu chako au kichinjio na umstareheshe mnyama unapomchinja. Hadhihi hiya arrahmatu fil Islam. Ndugu zangu katika imani, huruma katika Uislamu imekwenda mbali sana mpaka ikajalia al-isaatu ila al-hayawani min kabairi dhunub wa sababun min asbabi dukhuli an-nar. Swala la kuwatesa wanyama na kuwaumiza na kuwadhalilisha, pamoja na kwamba ni wanyama, imejaliwa ni katika madhambi makubwa, bali ni katika sababu zinamuingiza mtu motoni, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya mafundisho aliyotufundisha anasema, dakhalat imra'atun nara fi hirratin rabatatha falam tut'imuha walam tad'aha ta'kul min khashashil ard. Alihukumiwa kuingia motoni mwanamke ambaye alimfunga paka wake, kamfungia, hakumpa chakula na wala hakumwacha akatafute mwenyewe, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Bali Uislamu unatufundisha kwamba kuwahurumia wanyama ni sababu ya kupata msamaha, maghfira, kusamehewa madhambi na kuingia katika janna. Ametusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anatusimulia tukio moja la ajabu. Baghia min baghaya bani Israil, mama mmoja kahaba katika makahaba wa Bani Israil alisamehewa madhambi, akaupata msamaha wa Allah kutokana na maovu na madhambi aliyokuwa anayafanya kwa sababu tu ya kumhurumia mnyama. Mbwa. Amemuona mbwa anazunguka akikizunguka kisima, ulimi umemtoka, ana hema, akajua mbwa huyu ana kiu. Tazama huruma. Akavua kiatu chake, akaingia katika kisima, akateka maji, akamnywesha yule mnyama, ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Hadithi muttafaqun alayh. Ndugu zangu katika imani, lau kama tutataka tutaje mifano katika shawahidi za Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam eneo hili la huruma, wallahi ni mingi mno. Lakini sasa hebu tuulizane swali ambalo na pengine iwe ndiyo pahala pa kuzingatia katika maudhui hii ya huruma ndani ya Uislamu. Kwa nini sasa hatuioni hii huruma katika maisha yetu? Kwa nini mafundisho Haya ya huruma aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, yamepotea katika maisha yetu. Tunaishi maisha ambayo hakuna huruma. Mkubwa hamhurumii mdogo, mdogo naye vile vile, huruma hata kwa wanyama hakuna. Nini shida? Kwa nini yamebakia mambo haya yako tu vitabuni? Tukizungumza huruma katika Uislamu, lau tutaamua kuzikusanya adilla, tunaweza tukazungumza pengine mchana mzima kuhusiana na huruma ndani ya Uislamu. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yamechafua sura ya huruma, yameuchafua Uislamu, hubbuna lidunya wa tafdhiliha anil akhirah. Ziko sababu nyingi, lakini chukua baadhi tutakazozitaja. Sababu namba moja iliyopelekea huruma imeondoka katika maisha yetu ni mapenzi yetu ya kuipenda dunia na kuifadhilisha kuliko akhira. Na Allah tabaraka wa taala Mola wetu anasema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnafadhilisha zaidi maisha ya dunia na ili hali akhira ndiyo bora na ni yenye kubaki. Ndugu zangu katika imani, amechafua sura hii nzuri tuliyoieleza ya Uislamu kuhusiana na huruma kila yule ambaye yuathiru maslahatahu shakhsiyati ala masalihi al-amma. Sababu ya pili ni kule kuwa na ubinafsi. Katika mambo yameondosha huruma baina yetu pale tulipoamua kuishi maisha ya ubinafsi. Kila mmoja anaangalia maslahi ya nafsi yake kuliko masalihi amma, kuliko maslahi ya upamoja. Hata katika yale mambo ambayo ni ya umma, mtu anatazama maslahi ya nafsi yake. Yuko tayari jambo ambalo ni la umma liharibike, lakini mimi nitapata nini? Maslahi yangu ni nini hapa? Kwa hiyo hawezi kumhurumia yeyote maadamu maslahi yake hayaonekani. Ndugu zangu katika imani, shawaha surata arrahma, amechafua sura ya huruma katika Uislamu. Al-abu alladhi la yurabbi abnaahu ala hubbi tadayyun. Sababu nyingine amechangia katika kuchafua sura nzuri ya huruma katika Uislamu, kila mlezi au baba ambaye hawalei watoto wake katika kupenda dini. Jiulize, na sisi wengi au sote sehemu kubwa ni wazazi, ni walezi. Watoto wako, watoto wetu tunapandikiza katika nyoyo zao kuipenda dini? Tunapandikiza huruma katika nyoyo zao au tunapandikiza dunia? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anafahamu ni namna gani anawalea watoto wake. Ndugu zangu katika imani, shawaha surat alislam as-sadiq alladhi yughri sadiqahu wa yajurruhu ila ghadabi llahi tabaraka wa taala. Vile vile amechangia katika kuchafua sura ya Uislamu rafiki ambaye anamkokota rafiki yake kumpeleka katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Urafiki unapokuwa ni wa kimaslahi, urafiki unapokuwa ni wa kinafiki, huruma haiwezi kupatikana, huruma inaondoka. Kwa hiyo kila mmoja utazame urafiki wake, mahusiano yake. Unampenda fulani kwa sababu gani unampenda? Ni kwa sababu kuna maslahi fulani unayapata, au unampenda kwa misingi ya Uislamu? Bali sababu nyingine wamechangia katika kuchafua sura ya huruma, sura nzuri ya Uislamu ambayo tumeieleza katika baadhi ya nusus tulizozitanguliza. Kila mwanamke ambaye hakujua jukumu lake katika tarbia, na masala ya tarbia imezungumzwa jana kwa upana, sitaki kuyagusa.
Lakini elewa wewe mama wa Kiislamu ambaye umepewa jukumu la malezi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja ujumla katika wajibu wa malezi na kusimamia pale aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na maneno haya yalikuwa yanatosha, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumtaja mmoja mmoja, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Na mwanamke ni mchunga, ni msimamizi, ni mlezi. Kina mama, tazameni mnawalea vipi watoto wetu, na hasa mabanati. Je, mnatuandalia kuja kuwa na wanawake ambao watasimama kwenye nafasi zenu, au mnatuandalia wanawake ambao aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam nisaun kasiyatun ariyat? Tazameni mnatuandalia watoto wa kike wa aina gani, mabinti wa Kiislamu wa aina gani, wanawake wa baadaye wa aina gani? Mna majukumu makubwa. Kwa hiyo hakikisha usiwe ni katika wale wanaochangia fi tashwihi surati al-Islam. Ndugu zangu katika imani, bali shawaha rahmat al-Islam i'lamun haqidun yudiruhu al-yahud. Katika maeneo ambayo au makundi yanayochangia kuchafua sura ya Uislamu ni i'lam media, ambayo inaendeshwa na watu wenye chuki na Uislamu na wale ambao pia wamebeba chuki za wale wanaochukia Uislamu miongoni mwa Waislamu, lakini bila kuelewa. Ndio utakuta Uislamu unazungumzwa sio kwa ile misingi sahihi ambayo inaelezwa na Uislamu. Ndio maana mmoja katika mashehe wetu walizungumza jana, watu wanatakiwa wausome Uislamu, wauelewe Uislamu kwa hakika yake, ili uweze kusalimika na kukisalimisha kizazi chako katika kubeba mafahimu khatia anil Islam, uelewa ambao sio sawa, uelewa uliopotoshwa kuhusu Uislamu. Ndugu zangu katika imani, amechafua sura ya Uislamu kila ambaye ni alimun yufti bima la yurdi Allah tabaraka wa taala min ajli masalih dunyawiya. Katika maeneo au watu wanaochangia vile vile kuchafua sura ya Uislamu ni wale ambao wamebeba dhamana ya dini, lakini wakatanguliza maslahi ya nafsi zao, faaftau ala Allah bighairi ilmin, wakamzushia Allah subhanahu wa ta'ala, wakapotea na kuupoteza umma. Ndugu zangu katika imani, hapana shaka yatakiwa tuyaelewe vizuri maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yatakiwa tuyazingatie vizuri maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema man la yarham la yurham. Wewe ukijikuta huna huruma, elewa unatengeneza mazingira ya kutokuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi hii imekuja katika lafzi la yarhamu Allahu man la yarhamin nas, Allah hamhurumii mtu ambaye hawahurumii watu. Wa fi lafdhin irhamu ahla al-ard yarhamukum man fi samaa, wahurumieni wanadamu, wahurumieni viumbe wa Allah ardhini, ili nanyi Allah subhanahu wa ta'ala apate kukuhurumieni. Ndugu zangu katika imani, pale unapojikuta hauna huruma katika nafsi yako, usisahau ya kwamba riziki unayoipata ni katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako kuwa mepesi ni katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuwafikishwa katika kazi zako, katika mipango yako ni katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini subhanallah, hatuwezi kupata huruma hii ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pale tutakapojipamba na huruma. Tukiitaka huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana na sisi tujipambe na sifa ya huruma. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, Katika mambo ambayo naweza nikasema tunakubaliana sote, kila mzazi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku watoto anatamani kwamba baadaye aje kupata huruma ya watoto wake. Allah anapokuruzuku watoto, unawalea, unajitahidi, unapambana kwa ajili yao, ili baadaye na wewe utakapokuwa umefika katika marhalatu dhaaf, kipindi ambacho hujiwezi, unataraji wakuhurumie. Lakini subhanallah, eleweni ya kwamba hatuwezi kupata huruma, hatuwezi kupata upendo wa watoto wetu illa idha kunna ruhama, isipokuwa tutakapojipamba na sifa ya kuwa na huruma. Kwa nini? Kwa sababu huruma ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuipata isipokuwa yule mwenye huruma. Man la yarham la yurham. Kwa hiyo tujipambe na sifa ya huruma. Jamii yetu iwe ni jamii yenye huruma. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupigia mfano wa jamii iliyokuwa nzuri, jamii iliyokuwa bora katika eneo hili la huruma. Maneno haya tuyatoe katika vitabu, tuyaweke katika maisha yetu. Mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Mfano wa waumini vile wanavyotakiwa kuwa, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kuwa wapole baina yao. Mathalul jasad, ni mfano wa mwili mmoja. Lakini hebu tazameni ndugu zangu katika imani, hali halisi tunayoishi, maisha yetu baina yetu. Je, tunapendana? Tunahurumiana? Ni wapole baina yetu? Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwalea masahaba katika sifa hizi za kuhurumiana, katika sifa za ithar, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma Qur'ani, anapotutajia sifa za masahaba, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao. Imekwenda wapi sifa hii? Ndugu zangu katika imani, eleweni na mtambue kwamba changamoto tunazoziishi, dhiki tunayoishi, tabu tunazoziishi, mizozo, magomvi yaliyoko baina yetu, bali katika safu za wanasunna, sababu yake tarku rahmati ala al-khalq. Sababu yake kubwa ni kutokuwa na huruma baina yetu, ni kutokuwa na huruma na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatuwezi kurudi katika sawa, hatuwezi mambo yetu yakakaa sawa mpaka pale tutakapokuwa tumekaa sawa. Huu ni utaratibu wa Allah, ni sunna ya Allah ameiweka. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Utaratibu wa Allah, Allah hawabadilishi watu mpaka wabadilike wenyewe. Tukibadilika kuwa wazuri, Allah atatufanyia mambo yetu yatakuwa mazuri. Lakini wallahi tukibadilika tukawa ni wabaya, tutegemee mambo yetu yataendelea kuwa mabaya, mipasuko itaendelea kuongezeka, magomvi yataendelea baina yetu, waliyadhu billah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie kwa huruma yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime rehma zake kwa sababu ya madhambi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asituache akatutelekeza, kwa sababu kama atatuacha hatuna pahala pa kukimbilia. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khairan.